Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kabisa umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia kiganjani kwako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo gani Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania basi niandikie unasikiliza kutoka nchi gani. Baadaye baadaye tutaweza kupitia maoni yako kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko kuhusiana na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna ambavyo wameweza kuwa kuleta mabadiliko makubwa sana ambayo yameweza kufanywa ndani ya kikosi cha Young Africa. Unafahamu toka alipoweza kuwasili kocha mpya ambaye sasa hivi anaweza kukinoa kikosi cha Yanga, Bwana Nabii ameweza kuifanya Yanga iweze kupata matokeo sio yale ambayo walikuwa wameweza kuyazoea, matokeo ya goli moja au unaweza kuzungumzia wakati mwingine ni draw ama nini, lakini umeweza kuona sasa hivi ameweza kukinoa kikosi, japokuwa hana ongezeko la mchezaji yoyote mgeni ambaye ama ni mchezaji mpya, ni wale wale ambao walikuwepo kipindi cha awali na wengine walikuwepo benchi, lakini ameweza kuwanyanyua kama kina Waziri Junior ambao tayari walikuwa wameshaingia kwenye mstari mwekundu mwisho wa msimu huu, ongeza kuwaona wakiondoka ndani ya kikosi hicho, lakini yeye ameweza kuwapatia thamani na umeweza kuona akiweza kuwatoa watu baadhi katika kikosi cha kwanza na kuweza kuweka majina mengine mapya. Sasa matokeo chanya haya sasa hivi yameweza kuwapa matumaini mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba huyu kocha ndiyo yule ambaye tulikuwa tunamsubiri, yani kama Masi sasa ameweza kuja kuwakomboa watu wake. Hii ndio kinachoenda kutokea ndani ya kikosi cha Young African. Kikosi sasa hivi kimeweza kupatana kabisa na umeweza kuona majina mapya ndani ya kikosi, yale tofauti ambayo uliweza kuyaona kama kina Michael Sarpong walikuwemo mule ndani, lakini sasa hivi umeweza kuona ni majina mapya kabisa ambayo yameweza kutokea ndani ya kikosi cha Young African. Sasa unafahamu mchezo wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, nusu fainali ambayo inapigwa kule mkoani Tabora, ambapo klabu ya Yanga tayari imeshawasili pale na kikosi chake kamili kabisa ambacho kinachoenda kufanya maangamizi ya kuweza kutetea nafasi hiyo ya kombe la FA. Huku kwenye ligi mambo yameanza kuonekana kama ni magumu kwa sababu mnyama Simba bado ameshikilia msimamo wake wa kuendeleza kufanya maajabu. Tunasubiri tarehe 3 kuweza kuamua ni yapi ambayo yataenda kutokea. Sasa kuelekea mchezo huo, unaambiwa kwamba Yanga imeweza kuwatema nyota 6 kwenye mchezo huo kwa sababu zifuatazo ambazo unaenda kukuainishia sasa hivi. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye kikosini hayupo kabisa ni Balama Mapinduzi. Unafahamu kabisa Balama aliweza kupata majeruhi na sasa hivi hali yake kwa mujibu wa klabu ya Yanga anasema kwamba anaendelea vizuri kabisa. Mtu mwingine ni Abdalla Shaibu Ninja, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki kisiki kabisa, unafahamu shughuli yake, waulize Azam FC siku ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kuiona shughuli yake, lakini yeye na matatizo ya injury inamsumbua, kwa hiyo hajaweza kusafiri na kikosi hicho na kocha amemweka pembeni. Mtu mwingine ni Michael Sarpong. Sarpong unaambiwa kabisa tatizo la kinidhamu ndio limeweza kupelekea kwamba aweze kuwekwa pending. Mtu mwingine ni Yasini Mustafa, yeye pia ana injury ambaye imeweza kupelekea aweze kubaki ndani ya kikosi hicho kilichoenda mkoani Tabora. Mtu mwingine ni Metacha Mnata, unafahamu kabisa sakata lake la kuweza kuwatukana mashabiki na kuweza kusimamishwa chini ya uongozi wa Young African. Mtu mwingine ni Lamine Moro ambaye matatizo ya kinidhamu, unafahamu shughuli yake, amekuwa akiweza kusumbuana na klabu ya Yanga toka alipoweza kufika kocha mpya. Anasema kwamba mambo hayawezi kuiva, yani maharage na njugu zimeshindwa kukaa sehemu moja kabisa. Sasa Hata hivyo mshambuliaji wa klabu hiyo hapo nazungumzia Ditram Nchimbi, yeye amerejea kikosini baada ya kukosekana kwa wiki kadhaa kutokana na kushughulikia matatizo ya kifamilia yake huku nyumbani kwao. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao hawapo kwenye kikosi cha Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.